Kwanza pia kwa kuweza kufika kwenye kikao chetu kifupi, lengo lilikuwa ni kuendelea katika kuhimiza hasa kwa kutumia viongozi wetu ambao ni aidha mashuhuri au muhimu katika jamii ambazo wanazoongoza kutoka kwenye nyanja tofauti. Lakini leo tulikuwa na viongozi wa nyanja za kidini kutoka madhehebu mbalimbali. Lengo ni kwanza kuhimiza unawaji wa mikono, kuendelea kuhimiza kuendelea kufanya unawaji wa mikono katika maeneo ambayo wanaotoa huduma za kiibada, kwa sababu unawaji wa mikono ni nyenzo muhimu katika kujikinga na magonjwa yanayoambukiza mbalimbali. Sasa kutokana na zoezi ambalo tulikuwa tumelifanya la kuhimiza wananchi kipindi cha mlipuko wa ugonjwa wa corona, umeonekana kuwa na faida kubwa kwenye maeneo mengine ya magonjwa mengine, kwa kwamba magonjwa sema ya maambukizi ya kuhara, ya matumbo yamekuwa yamepungua katika vituo vyetu vya afya. Kwa serikali, Wizara ya Afya imeona kwamba tuendelee kusisitiza kuhimiza wananchi waendelee kutumia njia hizo ambazo pia sio njia ya gharama, ni rahisi, ni uwezo tu wa kupata maji safi na sabuni na kuweza kutumia. Kwa lakini tumeanza na taasisi hizo, pia kuna taasisi kama za mashule pia tumeendelea nazo. Lakini pia licha ya kuhimiza kunawa mikono, inaenda sambamba pia na matumizi, kujenga na kutumia choo bora. Lakini vyoo bora vinatofautiana. Lakini kwa mfano hichi ambacho nilichokishika hapa, hiki kinaitwa ni choo cha kampuni ya Sato, ambacho chenyewe unaweza kuweka kwenye choo chako cha shimo ambacho umeshakijenga, ukiweka kinakusaidia kabisa kuzuia harufu pamoja na wadudu warukao kama nzi kutoka na kuingia sehemu ya choo. Ukizingatia kwamba nzi ni mmoja wa wadudu ambao wanachukua uchafu sehemu moja unapeleka sehemu nyingine, hata wadudu wale ambao wanasababisha magonjwa. Kwa kupitia choo hiki pia tumeweza kupitishana na kuwakumbusha, na niwaombe tu kwamba muwe mabalozi, kwa sababu hiki kinapatikana kwa gharama nafuu na ni imara kwa kuweza kutumika, na gharama yake ni nafuu sana, na kina ukikiweka kwenye choo chako ina maana harufu pamoja na wadudu wanaorukaruka hauvipati, na pia hakivunjiki kirahisi kama ambavyo unavyokiona. Asanteni sana.
Ninashukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo tumeipata kuja kuongea na Bwana Afya wa mkoa. Kwanza nimefurahi kumfahamu na nimefurahi kwamba ametambua huduma yetu, ameona na sisi tuna sehemu ya mchango katika jamii, ametuita. Hilo tu nimelifurahi, lakini nimefurahia sana pale alipozungumza kwa habari ya unawaji wa mikono na sehemu zile za vyoo alivyotufundisha, kwa sababu sisi wengi tulikuwa tumeshajisahau. Walipotangaza tu corona imeisha, tukaacha kunawa, tukaweka ndoo na sabuni, tukajua tuko salama. Kumbe ametukumbusha kwamba magonjwa sio corona tu, kuna magonjwa mengi, kipindupindu na hivi. Kumbe amekaza sana kwamba dunia sasa hivi inataka kukinga badala ya kutibu. Kumbe hili mimi nalipokea kwa nguvu zote kwenda kuwafikishia waumini wetu kwamba tuendelee na kunawa mikono, tujikinge badala ya kusubiri tupate maambukizo alafu ndipo tuanze kutibiwa, inakuwa gharama na wengine wanapoteza maisha. Kwa hiyo nimechukua elimu hii kwa namna ya upya kabisa, nimetiwa nguvu na binafsi nafurahia kunawa mikono. Ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa zuri kuliko ambavyo tumeacha. Nitashirikiana pia na jamii wanaotuzunguka mahali hapo unapotumika, kwa sababu pia mimi ni kiongozi wa kanisa. Ni katibu wilaya ya Mbeya, kanisa la Moravian. Kwa hiyo nina nafasi kubwa ya kupita kwenye makanisa mengi hapa mjini na kuwaeleza watumishi wenzangu kwamba tuendelee kuwakumbusha Wakristo wetu kwa habari ya kujikinga.
Mimi naitwa Mohamed Abdalla, natokea msikiti wa Itiji. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupata elimu ya unawaji mikono. Elimu hii itasaidia kiujumla katika masuala ya afya, kuepuka maradhi mbalimbali ya mlipuko. Kwa hiyo ni vizuri tuidumishe ili kuweza kuepuka maradhi.
Matumizi ya teknolojia mpya ya sinki la choo mmeyapokeaje, na hii unaahidi nini kwenda kuitumia huko?
Nimepokea vizuri, ni choo ambacho ni chepesi katika kukitumia.
Kitasaidia katika swala zima la usafi.
Unawaambia nini sasa waumini, lakini pia na jamii inayokuzunguka?
Waumini naomba tujitahidi kuendelea kuidumisha utaratibu wa kunawa mikono na kutumia choo bora kwa ajili ya kulinda afya zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.